Vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines, tumaini langu uko fresh kabisa, nami mambo yanaenda fresh kabisa. Niko hapa kukuletea update ambayo imekuwa imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii siku hii ya leo. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua nini ambacho kimejiri siku hii ya leo. Kwenye hii update nitazungumzia watu wakubwa watatu hapa. Hapa nitamzungumzia Mama Dangote. Pia vile vile kwenye hii update nitamzungumzia Shilole, pia nitamgusia kwa mbali sana Diamond Platnumz Baby. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua nini ambacho kimejiri siku hii ya leo. Hivyo basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama na usipitwe na kila habari ambayo tunaweka kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, let's go to the update. Hivyo basi kama unavyofahamu kwamba Mama Dangote ndiye mzazi wa Diamond Platnumz, ndiyo mzazi wa Nasib Abdul. Hivyo basi anahakikisha anasimamia kila kitu ambacho kinamhusu Nasib Abdul au Diamond Platnumz kiende katika msawa, katika level nzuri. Hivyo basi siku ya juzi tuliona kwamba Shilole amemletea mgeni Diamond Platnumz. Huyo mgeni ametoka hapo nchi za Ufaransa huko. Hivyo basi ampitia kwa Shilole. Pia vile vile lengo la kubwa kabisa la kufika hapa nchini Tanzania ni kumuona Diamond Platnumz. Hivyo basi huyo mgeni alikuwa ni mgeni wa Shilole na alipitia mgongo wa Shilole kumpata Diamond Platnumz. Hivyo basi siku ya jana wakafanikiwa kumuona Diamond Platnumz akiwa katika pale sehemu zake za kujidai. Hivyo basi Shilole amefanikiwa kumkutanisha huyo dada kutoka nchini Ufaransa na Diamond Platnumz Baby. Hivyo basi imekuwa shida sana kukutana na huyo dada kwa upande mwingine, kwa sababu imezua tafrani kubwa sana. Tunaona kwamba Mama Dangote hakupenda ile tukio la Shilole kumkutanisha huyo dada kutoka nchini Ufaransa na Diamond Platnumz. Hivyo basi Mama Shilole amekuwa katika wakati mgumu sana na ametoa malalamiko makali kuhusu hilo tukio. Hivyo basi Mama Dangote akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba hakupenda ile tukio la yeye na yeye Diamond Platnumz kukutana na huyo dada ambaye amemkutanisha na Shilole. Ngoja nitakuwekea hapo ujumbe ambao Mama Dangote ameuandika kwa ajili ya Shilole, yale amempoint Shilole kwamba ile tukio ambalo amelifanya yeye Shilole kumkutanisha mtoto wake Diamond Platnumz na huyo mwanadada kutoka hapo nchini Ufaransa hakulipenda kabisa. Ujumbe wenyewe ni huu hapa, ngoja nikuwekea hapo usome na wewe. Dangote aliandika maneno haya, aliandika hivi: kama mzazi hakuna anayefurahia kuona mwanae analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia staa ya mtu kama mtu au imani zetu, ukizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni potovu, hatutompa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, yani kioo cha jamii yenye nidhamu tofauti na alivyomchukulia official Shilole. Usirudie tena, na sio maisha ya kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo wa aina hiyo. Mashabiki sijapenda. Akamtagi pale official Shilole na akaandika kwamba ulichokifanya zingatia, zingatia. Hivyo basi haya ni maneno ambayo amemwandikia Shilole kabisa dhahiri. Hivyo basi inaonyesha Mama Dangote akupenda kile kitu ambacho amefanya Shilole, kwa sababu Shilole alimleta huyo mwanadada kutoka nchini Ufaransa hapo kwa ajili ya kupiga picha na Diamond tu, na pia akasema kwamba Shilole labda huenda kwa sababu huyo dada ambaye na Shilole anampenda Diamond, hivyo labda tu huenda akawa mpenzi wake. Hivyo Mama Dangote akaandika maneno haya kwa hasira zaidi na kumlenga Shilole na akampa makavu live. Hivyo basi watu ni wengi hapa wamekuwa wakitoa comment kuhusu hilo swala la Mama Dangote kumpa makavu live Shilole, na comment zifuatazo nitakusomea comment chache tu ambazo zinaonyesha watu wamereact vipi kuhusu hilo swala. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Venus John, anasema kwamba ni kweli hiyo sio kitu cha yani hicho sio kitu muhimu sana. Pia kuna mwingine hapa anaitwa Matrida Venus anasema kwamba ni Ni sahihi Mama Dangote ulichokisema kwamba wasanii sio watu wa kuamini sana mashabiki. Hivyo basi comments zimekuwa ni nyingi sana upande huu wa Instagram. Pia ningependa nawe utoe comment yako hapo kwenye comment section. Pia usisahau ku like, kushare, pia ili zako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na usipitwe na kila habari ambayo tunafikisha kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out. Peace.